Kalonzo alikuwa ameikata tamaa yake ya kuwa mwanasiasa na hata akaanzisha kampuni ndogo ya kutoa huduma za sheria aliyoiita SK Musyoka and Company Advocates. Wakati wa uchaguzi huo mdogo wa 1985, Kalonzo alikuwa amesafiri kwenda London, Uingereza kwa shughuli za mmoja wa wateja wake. Anasema kuwa akiwa huko London alitaka kujua taarifa kuhusu by-elections huko kwao Kitui Kaskazini. Ukweli ni kwamba Kalonzo bado alitamani kwa undani kuwa kiongozi na nafasi iliyotokea baada ya kifo chake Philip Manandu ilikuwa ya kuvutia kwa wakili huyo chipukizi. Aliyempigia simu kupata taarifa alipokuwa London ni Winfred Nyiva Mwendwa, mkewe Kitili Mwendwa, jamaa ambaye alikuwa ni mbunge wa Kitui Magharibi wakati huo. Ijapokuwa hasemi kwa waziwazi katika kitabu cha tawasifu yake, sababu ya Kalonzo kupigia mkewe Kitili ni kuwa Kalonzo alikuwa tayari amejipendekeza kuwania kiti cha marehemu Manandu, lakini mheshimiwa Kitili Mwendwa akawa mmoja wa watu waliopinga. Kitili Mwendwa alionelea kuwa mtu aliyeitwa Josephat Mulyungi apewe tiketi hiyo, kwani Kalonzo alikuwa amegombea kiti hicho awali 1983 na akapoteza. Hapo basi Kalonzo akakata tamaa. Hizi zilikuwa enzi ambazo serikali iliwakandamiza na kuwakamata sana wapinzani, haswa washukiwa wa chama haramu cha Mwakenya, na Kalonzo akahofia madhara ya kukosana na vigogo kama Kitili Mwendwa ndani ya serikali. Lakini alipochukua simu huko London na kumpigia Mrs. Nyiva Mwendwa, jibu la mama huyo likamshangaza Kalonzo kidogo. Alimwambia kuwa nafasi ilikuwa bado wazi na alikuwa huru kurudi Kenya kujirusha kwa kinyang'anyiro hicho. Kalonzo alikuwa bado hana uhakika, na aliporudi Nairobi aliendelea kukaa bila msukumo mkubwa wa kuingia debeni. Wakati Kalonzo bado akisuasua, simu ikapigwa Ijumaa moja katika ofisi yake ya sheria iliyokuwa Church House Nairobi, takriban wiki moja baada yake kutoka London. Kalonzo akaipokea na aliyekuwa anampigia alikuwa Justus Ole Tipis. Ole Tipis alikuwa waziri mkubwa wa Office of the President. Zaidi, Justus Ole Tipis alikuwa mtu mkubwa sana kwa serikali ya Moi na alimuuliza Kalonzo moja kwa moja kama wangekutana waongee. Kalonzo alienda kumuona bwana huyo ofisini kwake na wakazungumza kwa kina. Ole Tipis alimtaka Kalonzo Musyoka awanie ubunge wa Kitui Kaskazini na kujaza pengo la mwenda zake Philip Manandu. Kwanza Kalonzo alikataa akisema hakuwa na pesa za kampeni na hangeweza tena kuvumilia kushindwa. Zaidi, Kalonzo alimwambia Ole Tipis kuwa yalikuwepo makubaliano ya viongozi wa Ukambani kuwa wangeunga mkono Josephat Mulyungi kwa kiti hicho. Ole Tipis hakubisha na mkutano wao ukaishia hapo. Hata hivyo, wakati bwana Mulyungi alienda kupeleka vyeti vyake ili akubaliwe kuwania kwa tiketi ya chama cha KANU, karatasi zake zilikataliwa siku iliyofuata. Sababu ilikuwa eti alituhumiwa kumiliki chapa ya gazeti moja ya upinzani na marufuku lililojulikana kama Pambana. Baada ya hapo, Kalonzo alishawishiwa kwa urahisi na wenzake kuwania dhidi ya mpinzani Justus Mulei wa chama cha wafanyikazi cha KOTU. Wakati alipokubali kuwania ubunge huo, mtu wa kwanza ambaye Kalonzo alitafuta baraka zake ilikuwa mchumba wake Pauline. Kalonzo alipomwambia tu Pauline, dada huyo akaipinga hatua hiyo vikali. Kwa masaa mengi Kalonzo akajaribu kumshawishi amkubalie bila matunda, hadi dada yake Pauline aliyeitwa Jane ambaye alikuwa mwenyeji wao siku hiyo akaingilia kati. Basi kwa usaidizi huo wa dada mkwe, Kalonzo akapewa baraka ya mchumba wake Pauline na akatia sahihi karatasi zake za tume ya uchaguzi ambazo alikuwa amebeba kwa mkoba wake wa kazi papo hapo. Baada ya hapo, Kalonzo akaelekea Tseikuru kumwona mama yake ili naye ampe baraka zake. Sawa na Pauline, Mama Malia alichukizwa na mwanawe kuingilia siasa tena. Alimwambia kuwa hiyo siasa ndiyo ilikuwa imemuua Philip Manandu na alihofia ingemuulia mwanawe wa kiume. Kalonzo na baba yake Mzee Mairu walijaribu kumshawishi mama huyo usiku kucha hadi asubuhi ikafika wakiwa bado wanazungumza. Hatimaye Mama Malia akakubali mwanawe arudi kwa siasa kishingo upande. Aliporudi mashinani tena kuomba kura, Kalonzo Musyoka akawa ameboresha sana uwezo wake wa kusema mbele ya watu. Misemo na nahau za Kikamba alizotumia marehemu Manandu akawa anazijua na kuzitumia yeye pia kupiga kampeni. Sawa na awali, timu yake ilihusisha wanafunzi wa vyuo vikuu na wanakijiji kama Mzee Musyoka Muindu aliyekuwa dereva wake. Mmoja wa wanafunzi waliojiunga na kundi la Munyoki na Wambua kusaidia kampeni ya Kalonzo Musyoka mwaka wa 1985 alikuwa Francis Mwanzia Nyenze. Ijapokuwa alikuwa kijana wa shule wakati huo, Francis Nyenze angeishia kuwa mbunge wa Kitui Magharibi na waziri wa serikali. Wakati wa kampeni yake, Kalonzo Musyoka aliwezeshwa na Kitili Mwendwa kukutana na Mulu Mutisya ambaye alikuwa kigogo wa kisiasa wa Ukambani wakati huo. Mulu Mutisya alimsaidia sana Kalonzo alipotoa wito kwa wapiga kura wa jamii ya Ukambani kumuunga mkono hadharani.
Baada ya hapo, kampeni zikamnyokea sana Kalonzo Musyoka. Kampeni zake za 1985 hazikuwa na ugumu kwake kama zile za 1983. Wengi walimkumbuka kama wakili barubaru aliyejaribu kung'oa marehemu mjomba wake Manandu ofisini. Kalonzo alikuwa ametokea eneo na hata ukoo sawa na Philip Manandu, na hilo likamsaidia kuvuta wafuasi wake wengi wampigie kura, kwani Manandu alionekana kuwa mjomba wake Kalonzo. Hatimaye Kalonzo Musyoka alishinda kura hiyo ndogo ya Aprili tarehe 9, 1985 kwa kura zilizopita 12,000. Mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa kuingia bunge, Kalonzo Musyoka aliteuliwa kuwa naibu waziri wa kazi, ujenzi na mipangilio ya umma. Angeshikilia wadhifa huo hadi mwaka wa 1988. Katika kura ya mlolongo ya 1988, Kalonzo Musyoka akachaguliwa tena kama mbunge wa Kitui Kaskazini. Huko bungeni, Kalonzo Musyoka akajishindia sifa na heshima za wengi kwa weledi wake wa kusema alipochangia mijadala mbalimbali ya bunge. Uwezo huo ungewezesha mwanasiasa huyo kijana kuteuliwa kama naibu spika wa bunge na akahudumu kuanzia 1988 hadi bunge lilipovunjwa mwaka wa 1992. Isitoshe, Kalonzo alipochaguliwa kuwa katibu wa kitaifa wa mikakati ya KANU, umaarufu na nguvu zake za kisiasa kote nchini zikaongezeka maradufu. Angeushikilia wadhifa huo hadi mwaka wa 2002 alipoondoka chama cha KANU. Aliposhinda tena ubunge wa Kitui North katika uchaguzi mkuu wa 1992, Kalonzo Musyoka alianza kujiegemeza kisiasa na Mulu Mutisya ambaye alikuwa mwandani wa Rais Daniel Moi na baba wa siasa za Ukambani wakati huo. Eneo bunge jipya la Mwingi North lilipoundwa baada ya Kitui North kugawanywa kama ndoto ya Kalonzo ilivyokuwa awali, Kalonzo akarudi tena kutetea ubunge wake, wakati huu katika eneo bunge hilo la Mwingi North. Aliposhinda kura hiyo, Rais Daniel Moi akamteua Kalonzo kuwa waziri wa mambo ya kigeni, Foreign Affairs. Kama waziri wa Foreign Affairs and International Cooperation, Kalonzo akawa anasafiri sana kuwakilisha Rais Moi na Kenya katika mikutano mikubwa kote duniani. Hapa barani Afrika alipata sifa ya kuwa mwanadiplomasia bora na aliyeweza kusuluhisha mizozo mizito ya kisiasa. Baadhi ya mataifa ambapo Kalonzo alisuluhisha mizozo ya kisiasa ni Sudan na Mozambique. Isitoshe, Kalonzo aliwahi kuhutubia vikao vikuu vya Umoja wa Mataifa mwaka wa 1993 na 1998 kama mwakilishi wa Kenya. Wakati aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair alipomsifia Kalonzo Musyoka mbele ya marais wa muungano wa Commonwealth mwaka wa 1997, Kalonzo aliwaambia wanahabari baadaye kuwa alitarajia Moi angemfuta kazi kama waziri wa mambo ya kigeni kwa sababu hiyo. Bila shaka uchaguzi mkuu wa 1997 ulipofanyika, Kalonzo alihamishwa na kupelekwa kusimamia wizara ya elimu. Tena katikati ya mwaka wa 2001, Kalonzo akahamishwa na kufanya waziri wa utalii na habari. Katika kipindi hiki, Kalonzo Musyoka alikuwa anashinikizwa na ndugu na rafiki zake kugombea urais wa Kenya katika uchaguzi mkuu wa Disemba 2002. Kwa msukumo huo, Kalonzo aliamua kuenda kumwona Rais Daniel Moi mwenyewe kuhusu suala hilo. Alitaka Moi amwambie wazi iwapo uteuzi wa mgombea wa KANU 2002 ungekuwa wa haki na huru, kwani yeye Kalonzo alipanga kujitosa debeni. Rais Daniel Moi hakumpa jibu la mara moja, lakini uamuzi wake ungedhihirika siku chache baadaye pale alipotangaza Uhuru Kenyatta kama mrithi wake aliyempendelea. Baada ya tangazo la Moi, Kalonzo akababaika na kwa muda akaenda kwao mashinani kutafuta ushauri wa wazee. Haukupita muda mrefu, Rais Daniel Moi akamuita ofisini kwake. Taarifa ya Moi wakati huu ilikuwa ya kuvunja moyo hata zaidi. Moi alimwambia Kalonzo asitishe mipango yake na Mulu Mutisya ya kukutanisha wazee wa Kikamba na wale wa Kikalenjin kuhusu urais, kwani Wakalenjin tayari walikuwa wameshaamua kusimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Baada ya hapo, Kalonzo hakuwa na budi ila kuhama KANU na akaungana na Raila Odinga kuanzisha chama kipya cha Liberal Democratic Party, LDP. Zaidi, Kalonzo Musyoka alijiunga na wengine kama George Saitoti na Mwai Kibaki chini ya muungano mpya wa National Rainbow Coalition, NARC. Katika kura hiyo ya 2002 ambapo Mwai Kibaki alishinda urais, Kalonzo akachaguliwa tena kuwa mbunge wa Mwingi Kaskazini na kurejeshwa kama waziri wa mambo ya kigeni katika serikali mpya ya NARC. Hata hivyo, miaka miwili baadaye Kibaki alimwondoa hapo na badala yake akapewa wizara ndogo ya mazingira na rasilimali. Ikiwa mwisho wa mwezi Agosti 2004, Kalonzo Musyoka aliondolewa kama mwenyekiti wa maridhiano ya amani ya Somalia and Sudan na nafasi hii ikapewa John Koech. Ilisemekana kwamba Kalonzo hakupendezwa na Kibaki baada ya makubaliano ya Memorandum of Understanding yaliyofanyika kabla ya uchaguzi wa 2002 kuvunjwa. Baada ya kura ya maoni ya 2005 referendum, Kalonzo aliungana na Raila chini ya muungano wao wa Orange Democratic Movement, ODM. Miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa 2007, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga walikosana baada ya Kalonzo kukataa kuachia Raila tiketi ya urais. Mzozo uliofuata uligawanya muungano wa ODM mara mbili, huku nusu ya Kalonzo ikijulikana kama ODM Kenya na ya Raila ikaitwa ODM. Uchaguzi ulipofanyika, Kalonzo aliibuka watatu nyuma ya Kibaki na Raila katika uchaguzi uliofuatwa na ghasia kali za kikabila. Wakati mzozo wa kura za Disemba 2007 bado ukiendelea, Rais Mwai Kibaki akamteua Kalonzo Musyoka kuwa naibu rais wake na waziri wa mambo ya ndani, Home Affairs, mwanzo wa mwaka wa 2008. Katika kampeni za katiba mpya ya 2010, kundi lililounga mkono katiba mpya likawa Team Green na la kupinga likawa Team Red. Katika kampeni hizo, naibu rais Kalonzo Musyoka alituhumiwa kuunga mkono kundi la Team Green hadharani, wakati nyuma ya pazia akitetea Team Red. Hii ikawa sababu yake kupewa jina la utani la Watermelon, tunda lenye rangi mbili tofauti nje na ndani. Katika uchaguzi mkuu wa 2013, Kalonzo aliungana na Raila Odinga na pamoja wakaunda muungano wao wa kugombea urais ulioitwa CORD, huku Kalonzo akikubali kuwa mgombea mwenza nyuma ya Raila. Kura ilipopigwa, Uhuru Kenyatta alitangazwa mshindi na Raila Odinga akawasilisha kesi mahakamani kupinga ushindi huo. Wengi walijiuliza maswali walipoona Kalonzo hakuwa mmoja wa waliowasilisha kesi kama petitioners licha ya kuwa mgombea mwenza wa Raila. Kesi hiyo iliishia kutupiliwa mbali na Uhuru Kenyatta akaapishwa kama rais wa nne. Katika uchaguzi mkuu uliofuata wa 2017, Kalonzo alikubali tena kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, lakini walipoingia debeni wakashindwa tena na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Muungano wao ulioitwa National Super Alliance, NASA, uliposhinda kesi ya kupinga matokeo, kura hiyo ikarudiwa tena kati ya Raila na Uhuru, lakini Uhuru akashinda tena. Katika uchaguzi mkuu wa 2022, Kalonzo Musyoka alitarajiwa na wengi kuwa debeni kutafuta urais, lakini akaamua kuunga mkono Raila Odinga dakika ya mwisho. Uamuzi huo ulikuwa licha ya Raila kuteua Martha Karua kama mgombea mwenza na kutenga Kalonzo. Bado Raila alipoteza uchaguzi huo kwa William Ruto na uhusiano wake na Kalonzo Musyoka ukaanza kudorora tena baada ya hapo. Wakati akiwa mzee wa zaidi ya miaka 70, Kalonzo Musyoka ndiye mgombea mkuu dhidi ya Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa urais wa 2027. Iwapo Kalonzo ataunganiza kura zake nyingi za Ukambani na zile za jamii nyingine kubwa kubwa kama Wakikuyu nyuma ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta.